Lakini jambo la tatu, nichukue nafasi hii pia kumwambia mwenyekiti Mbowe kwa sababu amenitaja kwa jina na mara mbili. Mara ya kwanza amenishutumu na mara ya pili amenikejeli. Amenishutumu kwamba, na nukuu, alikuwa akisema kwamba wakurugenzi wa halmashauri ambao ndio wasimamizi wa uchaguzi ni makada walioteuliwa na rais kwa mujibu wake, na alikuwa akisema kwamba polisi na hata vyombo vingine vya dola vinatumika kuingilia uchaguzi kwa niaba ya CCM na CCM yenyewe. Lakini akasema Jaji Kaijage hajui hayo wala yeye hana taarifa hizo. Lakini akasema mkurugenzi wake, akanitaja kwa jina kwamba Dr. Kihamia anahusika na mambo hayo na ndio anayasimamia na kuyasuka. Sasa mimi nilitegemea atatoa ushahidi kwamba labda katika eneo fulani alikutwa akifanya hivi, labda msimamizi fulani kamwagiza kufanya hivi, lakini anaongea propaganda kama vile yuko kwenye jukwaa la siasa. Anatakiwa niombe radhi, vinginevyo kwa kweli mimi sijamuelewa na mimi sijawahi kukutana naye hata siku moja tangu nizaliwe uso kwa macho, na naamini yeye pia vivyo hivyo hajawahi kukutana na mimi kwa maana nyingine, wala hatujawahi kugombana, lakini anatakiwa achague maneno ya kusema. Yeye kwa upande wa Chadema ni kiongozi mkubwa sana. Kwa hiyo haya mambo ya kihuni ambayo anayaeleza kwenye vikao vyake, mimi nafikiri anatakiwa akome kuanzia ile juzi ambayo amezungumza. Mimi sipendi kulumbana na wanasiasa na wanasiasa wengine wote waelewe hivyo. Mimi niko hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tume inajizatiti kusimamia yale majukumu ambayo kwayo imepewa ili kuyasimamia, ambao mojawapo ni kuendesha uchaguzi. Kwa kama kuna kasoro zozote zimefanywa na mtu yoyote, sheria zetu ziko bayana, hazikuacha ufa wowote ule. Kuna sehemu za kufata. Sio huku kwenu nyinyi waandishi wa habari, sio mahakama. Yaani kwenda kuongea na waandishi wa habari haiwi mahakama. Kuna kamati za maadili, kuna mahakama, kuna hatua mbalimbali za kuchukua, kuna kamati za rufaa. Haya mambo ndio angetakiwa aelekeze huko, lakini akinishtumu mimi alete basi ushahidi sehemu ambayo ameniona nikifanya jambo ambalo labda yeye anaona kwamba sio sawa. Lakini mwisho pia alisema kwamba kama nataka fomu nikachukue nikagombee Liwale ubunge na nikagombee kule kwake Hai kwenye kata. Sasa ukishaona kiongozi mkubwa anazungumza mambo ya kihuni, labda anataka na mimi ni provoke ili nitoe maneno ya kihuni tuonekane ni wahuni wawili.